Nilimwambia Haiman mimi niko tayari, aniambie tu kinachomsibu. Nipo tayari kuwa naye kwa hali yoyote ile, maana ninampenda. Alinitazama akaniambia, Tamara, unaongea kwa sababu haujajua ni kitu gani, lakini sidhani kama mwanamke yeyote yule anaweza kukubali kukabiliana na hii hali. Nikamwambia mimi nimekupenda, nimekupenda wewe, sio tu nimekupenda tu tuishie tu kuwa wapenzi tu, hapana. Kama umenipenda kweli, mimi nipo tayari hata niwe mke wako. Naomba tu uniambie, niweke wazi. Lakini wakati tunaendelea na mazungumzo, mwenzangu kidogo alikuwa bize na simu yake na alikuwa na chati. Sikufahamu alikuwa na chati na nani. Wakati tunaendelea na mazungumzo na bado hajagusia ni kitu gani ambacho mimi nitaogopa kuwa naye nikishajua hicho kitu, alitokea msichana mmoja. Sikumfahamu kabisa huyo msichana. Inamaanisha kwamba ni alikuwa anamwelekeza wapi tupo, na alifika. Baada ya kufika akaniambia, Tamara nisubiri, nampokea hapa mgeni wangu. Nikamwambia sawa. Aliinuka na kumfuata yule msichana. Ni msichana mzuri pia, na walikuwa na bashasha, wanafurahi wakiwa wanakuja wakizungumza, wameshikana mikono. Moyo wangu ulianza kukunjamana. Nikawaza tu peke yangu, au hii ndo sababu ya Haiman kutonipenda? Si anieleze tu ukweli kama tayari yupo katika mahusiano. Ni kitu gani sasa? Au anadhani kwamba nitaendelea kung'ang'ania? Lakini nilikaa kimya, macho yangu yakitazama chini. Nilishindwa kabisa kuendelea kuwatazama. Haiman walinifikia karibu yangu na yule msichana kunisalimia akiwa na nyuso ya furaha sana. Nami pia nilijikaza kisabuni, nikaitikia kana kwamba nami pia nipo na furaha. Lakini sura yangu ilikataa kama jinsi ilivyokuwa kwa moyo wangu. Furaha, nyuso ya furaha ilikataa kabisa. Nilisalimiana naye kisha nikawa tu kimya nikisikiliza. Nikaona tu yule msichana akimuuliza maswali mawili matatu kwamba mimi ni nani na nini. Haiman akamwambia huyu ni rafiki yangu tunasoma wote. Nikaendelea tu kukaa kimya. Yule msichana akamwambia Haiman, au huyu ndio yule msichana ambaye umesema anakung'ang'ania sana? Anashindwa kabisa kukubaliana na matokeo, au haujamwambia ukweli? Nilikuwa tu nimekaa kimya. Yule msichana akaendelea, akasema, akaniambia sasa, akanigeukia vizuri. Akaniambia, binti, wewe ndo Tamara, si ndio? Nikamwambia ndio. Akaniambia, mnamng'ang'ania sana Haiman eh? Ina maana chuoni kwenu hamna ma handsome boy wengine? Hakuna wanaume watanashati zaidi ya Haiman? Nilishindwa kumjibu. Unajua mimi sio mkorofi, sipendi kabisa ukorofi. Lakini huyu msichana alikuwa akiongea kiukorofi sana. Yaani kama unashindwa kuzuia hisia zako, unaweza ukagombezana naye hata kupigana pia. Yaani ananiongelesha kana kwamba mimi ninajua kwamba yeye ni mke mwenzangu na nimefanya makusudi. Akaendelea kuniambia, usione vimeundwa eh? Sawa, vina sababu vya kuundwa. Sijui umenielewa. Waambie na wanafunzi wenzio kwamba Haiman ana mke. Sawa, na huyo mke ni mimi. Ananiambia habari zenu nyingi tu, lakini wewe umekuwa msichana king'ang'anizi sana kwake. Ifike hatua mkubaliane na matokeo. Mtu kama hakutaki hakutaki, hata kama hajakwambia eh? Yaani unashindwa kuelewa kweli mwanachuo mzima. Huyu msichana hajui kwamba maneno haya yanaurarua sana moyo wangu. Nilimtazama Haimani. Haimani akaniambia, Tamara, wewe ni msichana mrembo, unaweza kumpata mwanaume yeyote unayemtaka. Mimi tayari nipo katika mahusiano na huyu ndio chaguo la moyo wangu. Sasa nikainuka vizuri.